Huko tunaangalia kama je, wananchi wanaanza kunufaika. Ziara hii nimetokea mkoa wa Kigoma, nimeona katika wilaya mbalimbali miradi tumejenga, mingine kutoka 2021 haijaisha, mingine imekamilika, hakuna kazi inayofanywa. Jana nilikuwa Misenyi, nimeenda mpaka Kakunyu kule kukuta kituo cha afya kimekamilika, hakijatumika. Haiwezekani. Ndugu wa Tanzania, huu ni wakati sasa, katika kipindi cha miaka miwili tunaamini miradi yote iliyojengwa imekamilika tayari, na pale ambako tunaona mradi tulishauletea fedha miaka hiyo mpaka leo hujakamilika, hapo haturidhiki, tutachukua hatua kali dhidi ya wale tuliowapa jukumu la kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunafanya hayo kwenye miradi yetu. Mheshimiwa mbunge ameeleza hapa miradi ambayo imejengwa kwenye jimbo lenu, wilaya yenu. Wilaya ina majimbo mawili, wabunge wote wamepata nafasi. Mheshimiwa Mwijage nimemtembelea Kamachumu, nimetembelea mradi mkubwa wa VETA, VETA inajengwa na nimekuta majengo mengine yanajengwa yanakamilika mwezi wa 11, na nimewambia msitamke kwa kufurahisha genge. Kama ni mwezi wa 11, mabweni mawili, bwalo, madarasa na nyumba ya mwalimu yakamilike mwezi wa 11. Na leo nimekuta wakandarasi kila mmoja yuko kwenye jengo. Nimesema msiwalete leo mkawasambaza kwenye majengo alafu mimi naondoka mnawaondoa. Waendelee kubaki na VETA ikamilike mwezi wa 11, wa 12 tupate wanafunzi, mwezi wa Januari mwakani wanafunzi wa wilaya hii wasome ufundi stadi pale VETA. Piga makofi mengi sana kwenye mkakati huu. Nimekuja kuhakikishia tu kwamba mambo yanaenda vizuri. Nimekagua barabara kutoka Kamachumu kwenda mpaka Nshimba na kutoka Nshimba kuja kutokea hapa Pachani. Huko huko. Huko huko Nshamba, Nshimba, huko huko. Ibadi wewe unajua vizuri zaidi. Na kwa hiyo tumekwenda tumekagua, tumeona maendeleo ya ujenzi wa barabara. Yako maeneo yana mahitaji ya barabara. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan alichofanya, ameunda taasisi inaitwa TARURA. Imepelekwa kila wilaya, ndiyo yenye jukumu ya kuratibu barabara zote ndani ya wilaya na kufanya makadirio ya ujenzi kwa viwango vyovyote vinavyohitajika. Kijiji na kijiji, barabara za vumbi. Kata na kata, barabara za changarawe. Kata kwenda makao makuu ya wilaya, changarawe au lami. Kazi hiyo itafanywa na TARURA. Na hapa Muleba ipo, mainjinia wapo. Kwa hiyo mainjinia, fanyeni tathmini ya barabara zetu Muleba. Ombeni budget, jenga barabara. Tunataka tuone wananchi wanatoka vijijini na kuja makao makuu ya wilaya kwa urahisi, wafanye biashara zao na huduma nyingine za kijamii. Haya ndio mahitaji ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, baada ya kuwa nimetoka Kamachumu, nimeenda Magarini kuona bandari yetu na ufukwe wetu na namna shughuli za uvuvi zinavyoendelea. Eneo lile ni muhimu sana na ni nyeti kwa wilaya hii kwa sababu pia linatuingizia mapato. Natambua soko lile lina ukubwa wake na linatambulika kwenye mataifa kwa sababu leo soko la Magarini linahudumia pia nchi tatu za nje ya nchi pamoja na Tanzania, Kongo, Rwanda na Burundi. Wanapata dagaa kutoka hapa. Kwa hiyo Muleba mnalisha Kongo, Rwanda na Burundi. Sasa halmashauri nimewaagiza lazima wajipange. Nataka lile soko liwe kubwa. Sio wizara, ni halmashauri yenyewe. Jenga miundombinu rafiki kwa uwekezaji ule unaoleta wageni kutoka nje ya nchi. Tunapokea dagaa kutoka kwenye visiwa vyetu vyote huko ndani. Inafika pale, lazima tujenge majengo yanayovutia, yanamhakikishia anayenunua dagaa wetu, samaki wetu, kuwa hapa ni mali salama. Lakini jengo lilolikuta pale halipendezi kukaa samaki na dagaa.
Halmashauri mnakusanya bilioni 7, mnashindwaje kujenga jengo la milioni 70? Haiwezekani. Kwa halmashauri lazima mbadilike, wekeni mipango, acheni kutegemea fedha kutoka serikali kuu kwa kila kitu. Mapato yenu ya ndani ndio ambayo tutaweza kujenga vitu vingine vidogo dogo ambavyo nyie vinawaingizia fedha, mpate fedha zaidi. Tumia pesa, mpate pesa. Kwa hiyo wana Muleba, ufuko wetu mzuri unaendelea vizuri, una soko linajulikana la kimataifa, na tuna uhakika tuna uwezo wa kukusanya zaidi pale. Nimewataka waboreshe wajenge jengo kubwa, wameniambia walishaweka kwenye mpango, kwa hiyo tunasubiri watekeleze kwa kujenga. Lakini pale kuna barabara ndogo, Mheshimiwa Diwani kule anasema tujengewe lami kilomita yenyewe si nusu kilomita. Halmashauri wanashindwa kupata milioni 200 kuweka lami kutoka barabara kuu mpaka pale chini. Wataka taa za umeme, nguzo 10, nguzo 2500, milioni 2,500,000 nguzo. Nguzo 10 si shilingi milioni 25. Halmashauri itashindwa kununua nguzo za taa pale. Unajua vitu vingine tunadeka mno. Nenda mfanye makadirio, weka nguzo pale za taa, watu waingie usiku na mchana. Shindilia ile barabara vizuri, weka lami. Lami za vijijini kilomita 1 ni milioni kama 400. Ile pale haifiki kilomita 1, maana chini ya milioni 400. Halmashauri mna pesa ngapi? Kwa mwaka bilioni 7, nusu mwaka bilioni 3.5, robo mwaka bilioni 1.75, bilioni 1.75 kwa miezi mitatu. Mnashindwaje kuchokonoa 200 mkajenga lami ndogo? Kwa hiyo tunataka tuone eneo lile likipata mabadiliko na eneo zuri. Tumekuta wajasiriamali wengi, wavuvi, wale wajasiriamali wanaofanya shughuli za kutoa huduma za chakula, vinywaji, vocha. Eneo lile ni tegemewa, kwa lazima liboreshwe. Na nataka nitoe wito kwa wanamuleba, nenda mkawekeze pale. Pale kuna wageni wanatoka Kongo, wanafika saa 10 jioni, anakuta soko aliyefanyi kazi, lazima alale. Analala wapi? Hakuna hoteli. Jenga hoteli pale. Atakula wapi? Jenga hoteli nzuri ya chakula. Weka petrol station pale, watu wajaze mafuta na milori yao ya kuja kubeba dagaa. Haya ndio tunataka wana Tanzania tuchangamke, tutumie fursa tulizonazo kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa wilaya yetu na taifa. Mimi nimetoa ushauri tu hapo, lakini hizo ndio fursa. Kwa hiyo wale wanaotamani kuwekeza, kupanua wigo wa kibiashara, twende tukawekeze kwenye eneo letu. Hata hivyo, eneo lile lina mamlaka ya bandari, lina gati yake walijenga wakati walikosea, saizi maji yamejaa, iko ndani ya maji. Tumeambiwa wajenge tena na wameshaweka kwenye mpango wa bajeti wajenge tena. Kuna jengo la abiria, kuna ghala. Lakini pale nimekuta kuna maghala mawili, moja la halmashauri, moja la bandari, kila moja lina bei yake. Sisi ni serikali, tunashindaje kukaa pamoja tukaweka bei moja kutengeneza wigo mpana wa tunaohudumia kuhifadhi mizigo yao? Huyu shilingi 2000, mwingine 500. Wa shilingi 2000 jengo linapata kutu, linaharibika, na tumeiweka fedha ya wananchi pale, kodi ya Watanzania, afu jengo linaharibika na waliolengwa kuhudumia hawapati huduma. Haina maana. Lakini pale tunatakiwa tumie gati ya mamlaka ya bandari tujenge kituo cha TANAPA, kwa sababu gati ile inakwenda mpaka Rubondo. Nimeshaenda Maganzo kule wilaya ya Chato mpaka kule Maganzo, pale kuna bandari ina wageni wengi. Kwa nini Magarini tusio na wageni wa kwenda Rubondo? Kwa nini? Kwa sababu hatujajenga mazingira. Kwa hiyo nimeagiza mamlaka ya bandari, halmashauri ya Muleba pamoja na maliasili TANAPA wakae pamoja, watengeneze kale kamji kanakovutia kenye huduma zote tatu: halmashauri, mamlaka ya bandari Tanzania pamoja na TANAPA.
Mtengeneze mazingira mazuri, tuwe na kasite fulani hivi, kamji fulani hivi kazuri kanavyovuta wengi kwa shughuli mbalimbali za utalii, usafiri kwenda visiwani, lakini pia kununua dagaa na samaki. Nyie wenyewe mtakuja kusema siku moja ili eneo limetusaidia sana. Nataka tuone hayo yakifanyika. Ndugu wananchi, Mheshimiwa mbunge amezungumzia Mwisa. Lakini Mheshimiwa mbunge, si unajua bwana, naona kuna nini tena hapa? Mheshimiwa mbunge kahangaika na hili na wabunge wenu mpaka serikali tumeagiza wataalamu waende pale na wako site ya maamuzi ya Wizara ya Ardhi. Walipokuja kwenye maamuzi yale walitoa 40% ya eneo kuachia wananchi wakae eneo hilo, kwa sababu lile eneo ni hifadhi. Kwa hiyo wataalamu wanapima tupate hilo eneo 40% ili tupime mji, watu wakae, na halmashauri baadaye mtakwenda mtapima miji, watu mtengeneza viwanja. Sasa mtaamua wanaokaa pale ni jamii gani ya wafugaji, wakulima. Kwa hiyo mipango yenu itategemea kundi au jamii itakayoishi pale, ili sasa jamii hiyo iweze kunufaika. Na angalieni waliokuwa hapo awali walikuwa wanafanya shughuli gani, hiyo ndio muichukue, iwe ndio sehemu ya jamii inayoishi hapo. Pimeni viwanja, na serikali tumeagiza pimeni viwanja, wananchi wapate hati ya maeneo yao, watumie hati hiyo kama mtaji wa kupata biashara zao. Dr. Samia oye! Muleba safi! Umeme tunaenda vizuri sana, kazi inaendelea vizuri, upanuzi wa huduma hii unaendelea kwa kasi, na Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili ametuagiza wasaidizi wake tuhakikishe kuwa kila Mtanzania anapata umeme kwenye nyumba yake na kila nyumba ya Mtanzania inawaka umeme. Nyie mko hapa mjini, nyie mlishakuwa na umeme tayari. Kinachofanywa sasa ni maboresho tu. Si tunazungumzia vijijini kule na vitongojini. Tunahamasisha kila Mtanzania avute umeme kwenye nyumba yake, na tuangalie nyumba ya aina gani ipate umeme huo. Kila aina, una tembe litapata umeme. Nyumba ya udongo tunaweka umeme. Umetandika nyasi juu tunaweka umeme. Nyumba kawaida, nyumba tunaweka umeme na gorofa na kila kitu, ili mradi nyumba ya Mtanzania analala humo, anaendesha shughuli zake humo, tunapiga umeme. Na huko vijijini na vitongojini bei ni ile ile, shilingi 27,000, ambayo tunaamini mwana Muleba huyu, mchapakazi huyu, mkulima mzuri huyu ana uwezo wa kuweka umeme kwa bei hiyo huko vijijini. Nyie wa mjini hapa tofauti kidogo. Kati ya vijiji vyenu 166 mpaka leo hii vijiji 135, 31 tumeshaweka umeme, vimebaki 35. Wakandarasi wako hapa wanaendelea kusambaza umeme. Waheshimiwa wabunge, kwenye hili mlilisemea sana, nataka niwaambie mkandarasi aliyekuja anakuja kumaliza vijiji vyenu vyote, na baada ya kupeleka line sasa jukumu lenu kuvuta umeme. TANESCO, msisubiri watu waje ofisini kwenu. Mnapokwenda vijijini waambie tunakuja, wanataka kulipa umeme walipe wakiwa huko kijijini, badala ya kusafiri tena kuja kulipa shilingi 27,000, anatumia shilingi 10,000 kuja mjini na kurudi kwa bodaboda. Hiyo tutakuwa tunawaumiza wananchi. Kwa hiyo TANESCO, panga ratiba kuwatembelea wananchi vijijini na muagize. Na mnapotaka wananchi waje kujaza umeme, mnataka waje wa nini? Waje na nini? Kama ni picha, waambieni mapema, njoo na picha moja, njoo na picha mbili, ili ajipange na hivyo vitu vikiwa tayari. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Mwijage alipokuja hapa alizungumzia sana swala la usafiri kwenye visiwa vyetu. Ni kweli tuna visiwa vingi, hatuna usafiri wa uhakika, lakini tunatambua kuna MV Claris ambayo ilikuwa inafanya safari zake visiwa vya Ukerewe pale Ukara, Uvulugu, Ghana.
Na juzi wamekuja sasa huku wanaanza kuja, wanasogea Goziba. Lakini waheshimiwa wabunge wameshauri tumlete Ikuza, Mazinga, Mumbire, Karebe na kule alikosema Mheshimiwa Mwijage kwa Mkwikwi, kwa Mkwikwi, kwa Mkwikwi, kwa Mkwikwi. Haya majina mengine. Sasa Mheshimiwa Mwijage na Mheshimiwa Kikoyo, nimemwagiza waziri wa uchukuzi ile meli ambayo tayari ameanza kuleta Goziba aiongezee visiwa ili iwe inazunguka visiwa vyetu kutoa huduma hizo, ili wananchi walioko visiwani wao wanaweza kuja Muleba mjini kufanya shopping na kurudi. Haya ndio mahitaji yetu kwenye eneo hili la. Lakini pia pamoja na waziri wa ujenzi, shirika hili linajitegemea kwenye mipango yake. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa MSCL ambaye makao makuu yake iko Mwanza ndio anahusika zaidi na meli hizi ndogo ndogo kwenye maziwa ili ziweze kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, kwa maelekezo ya eneo hili naamini tutakuwa tumefika hatua mzuri. Eneo jingine kwa wilaya hii ambalo ningependa kuwasisitiza ni la kilimo. Kilimo kwenye wilaya hii wala sio jambo kubwa, kwa sababu kati ya 80% ya mliopo ya kati ya wakazi wa wilaya hii zaidi ya 80% ni wakulima, na mnalima vizuri sana. Wala hata mkuu wa wilaya kwenye wilaya hii hana kazi ya kupita huko kupiga kampeni ya kilimo. Wajibu wake Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ni kueleza fursa zilizomo kwenye kilimo, na mimi pia nitaeleza fursa zilizopo kwenye kilimo na matakwa ya serikali yenu ya awamu ya sita na msisitizo wa Rais wetu Dr. Samia kwenye kilimo, namna ambavyo anaonyesha fursa mzuri na mwanga kwenu wakulima. Serikali imeweka nguvu kwenye kilimo na wizara yetu inafanya vizuri zaidi kwenye kilimo. Kilimo cha Tanzania kinategemea sana mvua, msimu, kwamba msimu unaanza mwezi wa 10 ndio kila mmoja anashughulika. Nataka tubadilike, tunahamia kwenye umwagiliaji. Lengo ni kujihakikishia kuwa na chakula cha kutosha ndani ya nchi, lakini pia wale ambao wanalima mazao ya biashara wapate uchumi wa kutosha kupitia biashara ya mazao yetu. Muleba mnalima mazao ya chakula, migomba kupata ndizi, lakini maharage, mahindi kidogo, mihogo hii inatumika sana kwa chakula, ingawa mazao haya sasa yanabadilika yanakuwa biashara. Mnaongeza na kahawa mnayolima, chai na hiyo migomba, na pia ilikuwa ni zao la biashara. Sasa hii ni fursa nzuri sana kuwa na mazao mengi, na mimi nataka niwahamasishe, limeni sana. Serikali yenu inaendelea kuwaunga mkono. Lazima tulime sana ili serikali yetu inapounga mkono wewe uwe mnufaika. Na wote mnakumbuka mwaka jana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa ruzuku ya bilioni 50 kwa ajili ya ununuzi wa mbolea kuwawezesha wakulima kununua kwa bei ndogo ukilinganisha na gharama ya upatikanaji wa mbolea sasa, kwa sababu ya gharama za uzalishaji, na imewasaidia wakulima wengi, na wilaya hii ilishapata tani zaidi ya 105 za mbolea. Lakini kwa sababu mwaka jana ilikuwa tunaanza, wakulima wengi hawakufikiwa. Ili mfikiwe, nendeni mkajiandikishe kwa watendaji wa vijiji kwamba wewe ni sehemu ya wakulima kwenye kijiji hicho na unahitaji mbolea, ili uingie kwenye orodha. Sasa hivi kuna mfumo wa kielektroniki unaotambua wakulima na mahitaji yao. Zoezi tulikabidhi halmashauri na halmashauri imeshusha watendaji wa vijiji. Nenda kajisajili. Mbolea inapokuja, unapotaka kununua, unaenda kwa mawakala, unapeleka namba tu, inaonyesha unataka kiasi gani cha mifuko, unapewa. Na kwa kuwa tulianza mwaka jana, kulikuwa na mapungufu mengi, lakini tumejitahidi mwaka huu nataka tupunguze mapungufu hayo. Na kwa hiyo wakulima, msikate tamaa kwa mapungufu ya mwaka jana, kwa sababu tulikuwa tunaanza mfumo huo. Nenda kajiandikishe sasa.
Kwa mtendaji wako wa kijiji na wakata. Kwenye umwagiliaji, wilaya hii inazo fursa na yako maeneo yameainishwa kwa ajili ya kuanza. Mheshimiwa Fally Ipupa Kikoyo ameeleza kwamba kule Mwisha kuna eneo limetambulika, lakini pia eneo la Kagota, Buhangaza, Buyaga na Kiamyorwa, hiyo hiyo. Kiamyorwa. Hiyo. Haya ni maeneo ambayo tayari tumeainisha wilaya ya Muleba ili tuanzishe na kuimarisha umwagiliaji ili wananchi wa maeneo hayo waende wakalime. Sasa fursa nyingine kubwa ambayo ipo, ambayo pia natambua na yeyote ikiwemo na vijana kushiriki kwenye kilimo, ile ya matokeo mazuri inaitwa BBT, matokeo baadaye mazuri, ambayo inakusanya vijana kwenye maeneo yetu ili kupata eneo la kulima mazao kwa pamoja, inayoratibiwa na halmashauri yetu. Baada ya kuwa tumewaagiza, naamini wilaya Muleba ishafanya hiyo kazi ili kutoa nafasi kwa vijana kulima. Kwa hiyo vijana, changamkieni fursa ya kilimo. Rais wetu aliweza kushawishi mataifa mengine. Wiki mbili zilizopita mataifa makubwa nchi duniani yalikuja Tanzania kuja kuzungumzia kilimo, na Mheshimiwa Rais amewahakikishia kwamba Tanzania kwa mipango tulionayo na kwa sababu tunawahusisha vijana kwenye kilimo, wakina mama kwenye kilimo na wale wenye uhitaji kwenye kilimo, tunataka tuwe ndio kimbilio la nchi jirani kuja kununua chakula hapa, na inawezekana. Kama leo tunawauzia dagaa, watashindwa kuja kununua nani ndizi hapa? Kama leo tunawauzia ndizi, watashindwa kuja kununua kahawa hapa? Na kahawa yetu ina soko kubwa. Kwa hiyo tumeona tueleze haya ili kila mmoja ajikite kwenye maeneo yenye fursa kwa ajili ya miradi yetu. Ndugu wananchi, niko mbele yenu kuhakikishia namna serikali inavyofanya kazi ya kuwatumikia na kuwahudumia kwenye maeneo yenu. Bado muendelee kuiamini serikali, tuendelee kumwamini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu zile changamoto nyingi tunaendelea kuzikava, kuweza kuzitolea huduma zake ili ziwafikie popote mlipo. Na nataka niongeze kuwaeleza na kuhakikishia mpango wa serikali wa kusambaza maji mpaka vijijini, ambao rais wetu Dr. Samia ameanzisha kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani, yenye maana ya kumwezesha mama kwenda kuchota maji umbali mfupi kwa kuwawekea bomba, na kazi hiyo inaendelea vizuri. Kwanza ameunda chombo kinaitwa RUWASA, ndio kinasimamia kazi hiyo. Wanapita vijijini, pita kupima wapi tunaweza kupata vyanzo vya maji. Lakini sasa hivi tumepanua wigo, tumekuja na teknolojia ya kutumia maji ya kwenye ziwa na kwenye mito. Muleba tunaanza na mradi mmoja mkubwa wa kuchukua maji ziwani kuyaleta huku kwa makazi ya watu wa thamani ya bilioni 42. Na kwa kuanzia kupima na kutambua eneo gani la kupata chanzo, tuweze kujenga tenki kubwa, alafu ndio lishushe kwenye vijiji vinavyohitaji. Tayari serikali imeleta milioni 800 kwa ajili ya kazi hiyo ya kutafuta maeneo ya kuanza kazi hiyo ya kukusanya maji kwenye ziwa, yasafishwe, yatibiwe ili yasambazwe kwenda vijijini yakiwa salama na safi. Kazi hiyo inaendelea. Tumeshafanya kutoka kule Tarime, tumeshuka mpaka Musoma vijijini, tumeanza sasa mradi pale Bunda, tuna mradi huko Busega kupeleka Bariadi, tuna mradi Magu, na huku tumekuja mpaka Geita. Tunachukua maji ziwani tunapeleka kwa wananchi. Na sasa mradi huu ambao utanufaisha vijiji vingi, na baadaye watatuambia baada ya survey tutakuwa na vijiji vingapi kwenye eneo hili ili tuweze kupeleka maji. Tukiwa tunaendelea hiyo kazi ya kupeleka maji inaendelea, Na mradi wa bilioni 42 ule unaenda kwenye kata za Kikuku, Buleza, Kagoma, Muleba, Magata na Gwansele. Hizi kata zinanufaika na hizo bilioni 42. Tunaposema kata maana na vijiji vyake vyote. Tuna sera moja inatuhakikishia vijiji vyote, kwa sababu tukilaza bomba kubwa la maji kutoka ziwani tunalipeleka kama chumu linavuka barabara, vijiji vyote vilivyo kilomita 15 kulia mwa bomba, kushoto mwa bomba wananufaika na maji hayo. Tukishaweka mabomba mawili hapa, hili 15 15, hili 15 15, hatujamaliza Muleba. Hatujamaliza Muleba. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kampeni ya kumtoa ndoo mama kichwani oye! Huku wilaya hii mwezi Februari tumeleta bilioni 5. Mheshimiwa Kikoyo na Mheshimiwa Rweikiza, Mheshimiwa Mwijage walipoomba sasa vijiji viboreshwe, Mheshimiwa Rais Dr. Samia akaruhusu bilioni 5.73 kuleta wilaya hii, na tayari zimekuja kwa RUWASA toka mwezi wa pili kwa ajili ya kupeleka miradi. Balamula milioni 681, Rukuge milioni 600, Ilemela milioni 599, Katare bilioni 2 milioni 906, Kiamirundo huko milioni 3.2. Ile jina lile refu refu kila mlimuno Kiamirundo bilioni 3 na milioni 200. Lakini Kagoma Kakuku tena ambayo pia huku ipo kwenye mradi ule wa Ziwa Victoria, lakini pia wamenufaika kwa shilingi milioni 650 kwa ajili ya kupeleka maji Kikuku na Kagoma. Tunashindwaje kumshukuru Dr. Samia?